Mungu atakudhibiti. Haijalishi umepitia yapi, haijalishi umetoka wapi. Mungu akamwambia mwanamke wa Samaria. Wakati ule kuzungumza na Wasamaria kama Myahudi ilikuwa haiwezekani, ilikuwa ni mwiko. Lakini Mungu katika Yohana 4 mstari wa 4, Yesu akasema inabidi, ni lazima nipitie Samaria. Wakati ule ulikuwa kama ni Myahudi ukitoka Judea uende Galilaya, hungepita, you could not pass through Samaria. Walikuwa hawana ushirika. Lakini Yesu akasema inanibidi, I must niende Samaria. Na kwa sababu alijua wanafunzi wake ni watu wa mila na itikadi na mila na sheria, akawaambia nyinyi nendeni mkatafute chakula. Kutoka Galilaya wakaenda kutafuta samaki. Wakija kuleta chakula, kumbe mwanamke Msamaria alikuwa anakuja kuteka maji mchana. Wanawake waliteka maji asubuhi ama jioni, lakini huyu kwa sababu sifa zake zilikuwa mbovu, alikuja mchana wakati wanawake wengine hawapo, ili aje peke yake. Kumbe ule ni wakati wa Bwana. Mungu anajua mahali unaenda. Mungu anajua njia zako. Anajua kwamba watu wanakucheka. Anajua kwamba watu wanakusema, lakini Mungu atakutana na wewe. Anasema inabidi niende kwa ibada ya Kiswahili. Inabidi nipitie ibada ya Kiswahili.
Amen.
Akamuuliza mwanamke, nipe ya maji ninywe. Mwanamke Msamaria akamwambia, mbona wewe Mwisraeli Myahudi unanizungumzia mimi Msamaria na hatuzungumzi pamoja? Yesu akamwambia, ungelijua ni nani anakuomba maji. Sasa you try to hit on me. If you knew who is asking for water, you should have asked me for water, because I give living water. Mwanamke akamwambia, hey, hey, hey. Hujawahi kutana na mwanamke. Hey, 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 hey. Yaani unamaanisha wewe maji ulionayo ni makuu kuliko kisima hiki cha Yakobo. Unajua Yakobo nani? Ati maji ya uzima. Mimi basi kama una maji ya uzima nipe basi, nisiwe nisikija kuteka maji wanawake wananicheka sana. Basi mimi nipe maji. Yesu akamwambia tuliza boli. Tuliza. Hey. Mwanamke akasema nini tena? Haya, kamwite mume wako, kamlete mume wako. Kisheria kuwa na mume wa mtu mwingine ni dhambi, ni usherati, ni uzinzi. Sasa huyu mwanamke Yesu akamwambia wewe kaleta mume wako, akasema huyu mwanamke anajua sheria. Akasema siwezi sema ni fulani ni A ama ni B ama ni K ama ni D ama ni E. Hata ule ni naye wa sita. Najua sio. We just hooking up, you know what I'm saying? Mwanamke akasema sina bwana. Yesu akamwambia kweli umesema ukweli. Mungu anapenda watu wanaosema kweli. Hakujaribu kuficha ficha dhambi, hakujaribu kutoa vijisababu, alisema sina bwana, siwezi leta yeyote. Yesu akamwambia salala, wewe umetamka, wewe una roho safi, roho kama ya Daudi, roho inayomcha Mungu, roho inayomtamani Mungu. Na je, wajua katika Biblia hakuna mahali Yesu aliongea kuhusu kuabudu hasa alivyoongea na huyu mwanamke, mwanamke aliyedharauliwa, mwanamke asiyekuwa na thamani, mwanamke asiyeonekana ni mtu. Kama ni kibinadamu tungelisema, she's got 5 men, you know what I'm saying? And the one she's living with, she's keeping another one there. Yesu akamwambia, wakati unakuja na umewadia, umefika. Wanaomcha Mungu wamsali, waombe, wawe na ibada katika kweli na katika roho, sio katika dhambi na mwili, lakini katika roho.
Amen.
Mpendwa, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, akupenda. Njoo katika ibada, turejee tena katika ibada, turudi kwenye ibada, kwa sababu Mungu anatupenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni.
Sisemi wewe ndio wa Msamaria hapa, lakini nasema Yesu aliongelea mambo ya dhambi. Aliongelea kuhusu yule yuko nyumbani. Alisema pokea maji, mwabudu Mungu katika kweli na roho. Wapendwa wa Bongo wa Mashariki, turudi katika ibada.
Amen.
Mungu hajali umekuwa na wangapi, hata kama ni 100. Mungu akikusamehe dhambi zako ziwe nyeupe, ziwe nyekundu kama damu, zitakuwa
Nyeupe.
nyeupe pe pe pe, white as snow. Mungu anakupenda, Mungu ananipenda.
Amen.
Kama alimbariki Daudi, atakubariki wewe. Kama alifanya agano na Daudi, na wewe pia ni wakati wako. Ibada ni wakati wetu wa kubarikiwa.
Amen.
Tumrudie Mungu, tumtengenezee ibada, tumtengenezee ibada, na kwetu tutakuwa watu wa kustarehe. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, twasogea kiti chako tena. Asante kwa agano lako, tunalipokea. Yaani mpaka Yesu leo, kwa sababu ya agano yako na Daudi, Yesu ametoka katika ukoo wa Daudi. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante kwa wokovu, kwa sababu tumefanyika upya. Na wakati huu, wakati tunarudi katika ibada, tulikuwa hatupo kwa sababu ya COVID. Tukianza kurudi, Mungu, bariki ibada takatifu. Wanao wanapokulitia jina lako, kuwa pamoja nasi, tusikie Bwana. Bariki wa mashariki, bariki aliyepotea, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa neno lake kupitia mtumishi wake Askofu Nchimbi. Tegemea kila mmoja amebarikiwa. Namshukuru Mungu na tunamshukuru pia askofu kwa kuweza kufika kwa neno lake, na ndiye pia atakayetulisha neno Jumapili ijayo. Basi tunapopokea mahubiri na vile vile tunaingia kipindi cha matoleo. Kwa wale walioko kwenye mitandao wataonyesha jinsi ya kutoa matoleo, na vile vile kwa tulioko hapa kuna chombo kilichoko hapa mbele. Nafikiri utaratibu utakuwa ni kupita mbele kutoa kwenye hiki chombo, alafu tutarudi kwenye nafasi yetu. Ningependa kuwakaribisha Praise and Worship watuongoze.
Nashukuru wote mliopata nafasi ya kuhudhuria ibada ya leo. Karibuni tena Jumapili ijayo, na vile vile tuwakaribishe wengine. Tumeandaa utaratibu mzuri kwa huku, jinsi ya kukaa ili kutokana na taratibu na vile vile kuepuka ugonjwa wa COVID. Kwa hiyo kuna utaratibu mzuri. Kwa hiyo kwa wale mlioko nyumbani, karibuni sana Jumapili ijayo. Tutakuwa hapa kuanzia saa 7 kamili mchana. Leo nafikiri kuna program saa 9 kamili kutakuwa na programu ya watoto kwa njia ya Zoom. Kama ungependa mtoto wako ashiriki, tafadhali wasiliana na ibada ya Kiswahili walioko Facebook inbox, na tuta connect na waratibu wa programu hii. Na tunashukuru wote ambao wameweza Ijumaa iliyopita kwenye Bible study, na tulibarikiwa sana na tunamshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji Nchimbi. Nafikiri ni haya tu, sijui kama kuna nyongeza. Basi karibuni tena Jumapili ijayo. Kabla ya kuahirisha ibada, ningependa tena kumkaribisha askofu kwa ajili ya sala ya matoleo na vile vile sala ya kuahirisha ibada hii. Alafu baada ya hapo praise and worship watamalizia.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema, hatalitenda? Iwapo amenena, hatalifikiliza? Tazama, nimepewa amri kubariki. Yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Baba, ni asante. Tulikuomba, tumekuomba uwe pamoja nasi. Matoleo tuliyotoa na matoleo tunaendelea kutoa, zaka na sadaka na zote zile, Bwana, ni vipaji umetupa bure. Mungu, tunatenga hivi kwa kazi yako. Bariki mikono iliyokutolea mchana wa leo. Lakini Mungu, kuna wengine hawana chochote. Mungu wape na wapate la kukutolea. Wengine umetubariki lakini hatuna nia ya kukutolea. Mungu, tupatie nia tukutolee. Tukuabudu kwa zaka na baraka ya mikono yetu. Asante Bwana. Hasa wakati huu Mungu tunapojifunga na kuungama dhambi zetu, tukikumbuka njia ya msalaba. Mungu tusaidie kujitoa kwako na vyote tulivyo navyo. Asante Mungu. Bariki mioyo yetu. Neema yako Bwana imesema haitatuacha, hatutapungukiwa. Fadhili zako ni za milele. Basi neema hii na ikawabariki. Neema hii ikaondoke pamoja nanyi. Wema wa Mungu kaende pamoja nanyi. Yehova Shabaoti akapiganie vita vyenu wiki ijayo. Na milele na milele agano la Daudi liwe lako na watoto wako, na baraka zake zote ziwe ni zako. Kwa sababu Mungu akikubariki amebariki. Kwa sababu Mungu si muongo na si binadamu. Amekubariki, umebarikiwa. Enenda katika baraka za Bwana, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Haleluya. Usifiwe.